Nade? Sigalagala pok awinjo.
Ndiye huyu Kasisi Paul Ogallo akiwahubiria waumini katika kanisa Katoliki la St Monica Rapogi. Inasemekana kanisa hili hujaa hadi pomoni kila mara akiwa kwenye madhabahu.
Mnanifeel ama hamnifeel? Mnanifeel ama?
Baada ya misa huvua mavazi ya wito na kuvalia kama kijana.
Ya, mambo vipi mabeshte? Basi raundi hii sina mob la kubonga ila mafiu ni kuspeed mamistari mafiu ili tuende home tukisha asali, au sio?
Huwaimbia waumini haswa akiwalenga vijana kanisani.
Yeah. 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 Yeah, yeah. Yeah, yeah. Ah, ah. Ah, ah, ah. Haijo, haijo, mambo vipi, mambo poa, mambo cool, mega rap, yeah. Jina langu Sweet Paul, ninaroga kama njiwa, rudi nguvu kama soja. Mie Sweet Paul, nikilog on mic, nduru inafata, mamanzigo tips, vijana ruka ruka, swag ya kunguru, au sio? Au sio?
Waumini nao hufurahia kila mara anapofanya hivi.
Anigone mondo goni, anilame mondo gwedhi, dakilame mondo konyi.
Mtindo wake wa kuhubiri uligonga vyombo vya habari haswa mitandaoni, huku wengi wakimsifia kwa ukakamavu wake, wengine nao haswa walioshikilia imani ya kanisa Katoliki wakisema amepotoka. Hata hivyo, uongozi wa kanisa Katoliki umeonekana kukerwa na mitindo ya Kasisi Ogallo na kutoa uamuzi wa kumwengua kwa muda hadi pale atakapobadili mienendo yake.
Anilame mondo gwedhi.
Ogallo hata hivyo, japo hajapokea barua rasmi ya kumsimamisha kazi, anakinzana nao.
I've been doing it for the last 1.5 decades since I was ordained in the year 2000. I use music, drama, poetry, and martial arts to evangelize the world because art speaks louder than words.
Ogallo anadai imefika wakati kanisa kukubali mabadiliko na kutafuta mbinu ya kuwaleta pamoja waumini wadogo na wakubwa kanisani.
Some people say a priest must remain to do church things and must not do things like this. But they miss the point because as long as I do it outside liturgy, that is also part of my mission.
When you look at the normal lives of youths today, and even when you look at the artists who are now handling the youths, they've gone into this style. And you find that the youths find themselves more that side than this side.
Huwa anaongea na mayouth, anawafundisha jinsi ambavyo wanaweza ishi kulingana na maisha ya sasa hivi.
Wengi wa waumini hata hivyo wamekerwa na hatua hiyo ya kanisa kumwondoa kanisani na kusema amechangia mno ongezeko la vijana kanisani eneo hilo. Dennis Matara, K24, Wikendi.
Namba Yesu ndiyo gani? Namba Yesu ndiyo gani? Namba Yesu ndiyo gani?